Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo mtu mzima Konde Boy Harmonize ameamua kuireveal huko mitandaoni. Kama nilivyokuambia kwamba kuna mambo mengi sana yameanza kuibuka baada tu ya Harmonize kutangaza kwamba ana date na Fiona ambaye ni Mnyarwanda, huyu bidada kutoka Kigali huko Rwanda. Bwana, mambo yalikuwa ni mengi ukiachana na swala zima la KAJALA kulia au KAJALA kumaindi na kuposti caption katika ukurasa wake wa Instagram ambazo zinaonekana kabisa wazi kwamba amekerwa na swala zima la Harmonize kumsifia huyu dada over wasichana wote ambao amedate nao, kwa sababu Harmonize aliandika kwamba mara tu baada ya siku ya kwanza kabisa alivyomtambulisha Fiona kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni mpenzi wake, aliandika kwamba huyu mwanamke amewazidi wanawake wote ambao ameshawahi kuwa nao. Umeona, yani hapo maana yake amemcombine mpaka KAJALA mwenyewe. Kitu ambacho KAJALA ameona kama vile ni dharau, ni fedhea, akaja akamind akaandika kwamba bwana, kwenye haya maisha ukikosa vyote at least kuwa na respect kwa mtu aliyewahi kukufundisha kuoga na kuosha kangari. Umeona bwana ambapo watu wakawa wameshaelewa kwamba hapa KAJALA alikuwa kama vile anataka kumjibu tu Harmonize. Alipost hivyo alafu akafuta chap. So watu wakawa wamesha notice kwamba bwana Harmonize bwana amejibiwa huku na KAJALA. Baada ya Harmonize kuposti kwamba huyu Fiona ndo mwanamke ambaye amewazidi wasichana wote ambao ameshawahi kuwa nao, KAJALA ameona kama vile ni insult kwa upande wake. Umeona? Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba watu wameanza kumwandama kweli kweli KAJALA kwamba KAJALA bwana, kwa huyu watu wanaposti picha ya KAJALA analia, wanaposti picha ya huyu Fiona wanasema kwamba bwana, kwa huyu bidada jinsi alivyokuwa na mshepu na ni mkali kiasi hiki, mwanamke yoyote yule lazima amwage machozi. Na watu wengi sana wameanza kuhisi kwamba KAJALA bado alikuwa haja get over Harmonize, yani bado haja move on kuhusiana na issue ya mtu mzima Konde Boy. Watu wanadai kwamba KAJALA bwana haja move on, ndo maana ameumizwa na hicho kitu ambacho Harmonize alikisema kwamba huyu binti mpya bwana amewazidi wanawake wote ambao ameshawahi kuwa nao. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana hayo yote bwana, ni kwamba leo ni kwamba nilikuelezea jana kwamba wabongo bwana wamempokea Fiona kwa mikono miwili. Yaani wabongo wamempokea, mashabiki wa Harmonize wamempokea Fiona kama shemeji yao kwa mikono miwili, kwa sababu wengi sana wamekuwa wakimsupport, wengi sana wameanza kumfollow, wengi sana wameanza kumsifia, wengi sana wamempa pongezi Harmonize. Watu wameshaelewa kwamba Harmonize kweli anapenda wasichana wenye mishepu na nini. So imekuwa kama vile kudos au congrats nyingi sana kwenda kwa Konde Boy, na watu wengi sana wamemkubali huyu bidada. Picha zake sasa hivi zimesambaa sana huko mitandaoni. Yaani ukiingia Instagram sasa hivi utakutana na mapicha mengi sana ya huyu bidada Fiona. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba hii issue bwana imekuwa accepted mpaka kwa manager au partner wa Konde Gang pale, mtu ambaye anafanya biashara na Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Jembe. Jembe bwana amepigilia muhuri, tunaweza kusema hivyo, baada ya kuposti na kuandika kwamba shemeji letu jipya. Jembe huyo. Jembe bwana amekuja kucomment kwenye page hapa ya Konde. Ameandika tu pale shemeji letu jipya baada ya Harmonize kuwekaweka mapicha nini na akamix umo na picha za mrembo huyo Fiona. Umeona bwana, watu wakasema kwamba bwana huyo ndo shemeji yetu mpya na nini na vitu vingine kama hivyo, na Jembe mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba Jembe mwenyewe amemuaccept, yani amemkubali kwamba Fiona ndiyo shemeji wao mpya. Umeona bwana kwamba pale Konde Gang bwana shemeji yao mpya ndo huyo Fiona. Umeona? So hiyo ni issue ambayo watu wengi sana wamependezwa nayo, watu wengi sana wameikubali na nini, lakini Harmonize mwenyewe amekuja kuweka comment, amekuja ku replay comment ya Jembe, ambapo hapa tumejifunza kitu hapa kutoka kwa Harmonize. Harmonize bwana amekuja ku replay hii comment. Jembe ameandika kwamba shemeji letu jipya, alafu kuweka pale mikono juu, alama ya moto na kucheka, alafu Harmonize akaja aka replay kwamba aka replay hiyo comment ya Jembe akaandika kwamba your new boss, if you wanna tell me anything mpigie. Umeona bwana Harmonize akishapenda bwana anaenda puta kweli, anasema kwamba huyu sasa huyu binti Fiona ndo atakuwa bosi wa Jembe. Kwa hiyo Jembe akihitaji chochote inatakiwa ampigie huyu bidada, alafu kaendelea kusema kwamba if you want to tell me anything mpigie, unajua sipokeagi simu nikishapenda. Umeona Harmonize anakuambia kwamba uaga apokei simu bwana, akishapenda yani anakuwa busy kweli kweli na mpenzi wake. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So Jembe bwana amepost hivyo. Alafu Harmonize akaja ka replay. Ina maana kwamba kama amesema kwamba your new boss, it means kwamba Harmonize anataka kumpa madaraka huyu binti Yani Harmonize anataka kumpa nafasi fulani hivi katika ya uongozi pale Konde Gang kama ilivyotokeaga kwa KAJALA. Na kama unakumbuka bwana, enzi zile za KAJALA, KAJALA alipewa nafasi ya umeneja. Umeona eh? KAJALA alikuwa ndo meneja wa Harmonize. Kwa hiyo Jembe akawa anashirikiana na KAJALA kwa ajili ya kummanage Harmonize. Lakini this time around inaonyesha kwamba mambo kidogo yanakuwa tofauti. Sasa Mnyarwanda sasa ndo anakuja kuwa meneja wa Konde Boy. Sasa tuone, je, huyu binti ataweza kubargain, kuna kunegotiate, kuweka plani kwa ajili ya msanii kwenda mbele. Tutaona nini kita happen, lakini kuna possibility kubwa sana ya Harmonize kumpatia nafasi hiyo ya umeneja huyu bidada, kwa sababu ni kitu ambacho ameshawahi kukifanya before na imekuwa ni kama vile moja kati ya mbinu zake za kumuonyesha mwanamke kuwa anampenda, huwaga anampa nafasi ya uongozi pale Konde Gang kama meneja. Kwa hiyo it means kwamba pale Konde Gang bwana, kutakuwa na meneja wa Kinyarwanda ambaye ndo huyu hapo anaitwa Fiona. Haya, lakini hapa kuna page kadhaa zimeripoti kuhusiana na hii. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo huyu shemeji keshapewa umeneja? Watu wamejiuliza, watu wanacheka huko kwamba bwana, ina maana kwamba Harmonize amempa huyu shemeji umeneja. Kwa mtu hapa ameandika kwamba huyu hapa anaitwa Mzee Musa amesema kwamba bwana, kwa haraka haraka hilo shemu kama anatembelea mikono hivi maana sio kwa ugoko ule, miguu kama fimbo ya pool table. Watu kwa wameshaanza kumzodoa huyu bidada, anasema kwamba ana miguu miembamba. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu jamaa ana vituko sana hamu bana, mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli hamna alichokikwepa, jembe ni jembe, anamnyonya Harmonize. Haya bwana, kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli hapo sisi hatuwezi kuingilia, ngoja tu tuone nini kitatokea. Umeona? Haya, kwa mtu mwingine hapa baada ya kusikia hizo issue kwamba Harmonize ana date, anataka kumpa huyu dada umeneja, kuna mtu amesema kwani Feza Kessy je, alikuwa anatoka naye anamnyandua tu, ameuliza hivyo. So watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao hapa kujiuliza kwamba lakini it is what it is, ni kwamba Harmonize inaonekana kwamba anataka kumpa huyu dada umeneja. Huyu mpenzi mpya wa Harmonize anapewa hicho cheo cha umeneja. Yaani sasa hivi ni kwamba maana KAJALA alivyorudi kwenye mahusiano na Harmonize akapewa umeneja, walivyoachana naona umeneja umeisha. Huyu bidada naye pia naona akiingia katika mahusiano na Harmonize, sijui ataishi pamoja, sijui ni Tanzania au Rwanda. Maana Harmonize alisema kwamba jana anataka kwenda kununua nyumba Rwanda ili mradi tu awe karibu na huyu dada. Sasa kuna uwezekano akawa yuko Bongo au yuko Rwanda, lakini it is what it is. Kuna uwezekano kwamba Harmonize akampa huyu dada umeneja vile vile kama alivyofanya kwa KAJALA. Labda pia mapenzi yakiisha ata move on. Kwa hiyo kila mwanamke ambaye anakuwa katika mahusiano na Harmonize naona atakuwa anapewa hiyo nafasi ya umeneja. Kitu ambacho sidhani kama ni sahihi sana, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tathmini hili swala alafu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje issue ya Harmonize kuwapa umeneja watu ambao wanadate nao? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.